Prime Cabinet Secretary, our chief guest, His Excellency Musalia Mudavadi, our church leadership led by Assistant Bishop, Bishop Kisotu, mama wetu wa kanisa, Dr. Jane Langat, Regional Director, all the pastors led by our host, Pastor Reverend Felix, my colleagues, waheshimiwa members of parliament, our MCAs, councillors, na kanisa kwa jumla, tusalimiane. Bwana asifiwe. Ilosunot Jeiso. Happy Easter. Your Excellency, yangu haitakuwa mingi because today is not my day. Nitachukua tu nafasi hii kwanza kukukaribisha Bomet. Karibu sana on behalf of our church, on behalf of the residents wa Bomet. Karibu sana Bomet. And I want to believe, Your Excellency, kama vile ulikuwa umeniahidi kwa ofisi yako utapanga ututembelee for 2 days, na bado tutangojea siku which I think haitakuwa mbali sana. Otherwise leo tuko na furaha kwa sababu umejiunga nasi kwa ibada ya leo na ile kazi ambayo tutakuwa nayo. If I was to be asked by our bishop, moyo wa Musalia iko wapi? I think I can respond on your behalf, Your Excellency, iko kwa kanisa. Ndio maana ulipoambiwa tuko na kazi au kusita, ukasema utakuja Bomet. And we want to thank our PS, Mama wa nguvu, Mama Aurelia. Asante sana. When I was informed by her and also the church leadership, nikasema sitakosa kuwa hapa kukukaribisha so that you feel part of us and part of this church. So thank you, Your Excellency. Ya pili ni kushukuru kanisa pia kwa ile mpango ambayo tuko nayo. Of course, hii ni ujenzi ya kanisa, physical structure. But I normally say ile maendeleo tuko nayo kama kanisa ya ujenzi ama kufanya project yoyote, it is an indication ya spiritual growth. So that is a testimony kuwa tuko na mpango, kuna mahali tunaelekea. So thank you so much, our regional director and all our church council, all the way to our local churches. By the way, Your Excellency, this is also my kwa sababu hawa members wa na tuna hawa ni Mkatoliki, sisi ni members, tuko na Mungu mmoja, hatuna Mungu mwingine. So thank you so much. Ya tatu, Your Excellency, simame na hao viongozi wengine kutoa shukrani kwa sababu umesimama na wetu Dr. William Ruto. Kuanzia ile siku uliingia na ukaungana na yeye, tukapata nguvu. Ulileta earthquake for real na ilisikia Kenya mzima. Ndio Rais wa Jamhuri wa Kenya ni William Samoei Arap Ruto. Your Excellency, familia yako imesimama na Rift Valley kuanzia kwa baba yako. So walisimama na Moi, tutasimama na wewe pia. We are praying for you. You are a very humble man. Hauna maneno mengi, lakini uko na msimamo. Ndio maana tunakuhakikishia kwamba tutasimama na wewe. Rafiki yangu alikuwa amesema ikifika siku mtuangalie kwa macho, tutakuangalia kwa macho. And second to the last, Your Excellency, when you go back to Nairobi, 2 weeks ago tuliaibika kidogo Bomet hii. And I want to agree with the first governor of Bomet, Isaac Ruto, lazima tuambiane ukweli. Hakuna kitu itafanyika bila kupanga. Hata hii for this fundraising ifanyike leo, si imepangwa? Ama imefanyika tu? Si mmekuja kwa sababu imepangwa. So we have to be honest with ourselves. I think we are the problem as leaders. Hawa wananchi hawana shida. Si ni kweli? Ambo masu kali arasi kokut chitugul, bakakut chitugul. Makakut chitugul ko kalya? Amu mapangan chi kole makute. Si ndio? Your Excellency, when you go back to Nairobi, take this message to His Excellency the President. Kuwa next time when he is visiting Bomet, ile makaribisho ambayo tutakuwa nayo ni ya mursik na amani. Hakutakuwa na fujo. And I'm happy with the message that he gave to us when he was last here. Mtu yeyote, kiongozi yeyote ambaye atapanga mambo kama ile tulishuhudia ile siku, si tutaona 2027, si ndio? Anawele nene. Si rais alisema hivyo? Because you are not fit to be a leader. Sisi mpango yetu ni kuona kama vile tumeongea mambo ya mbolea, hiyo itakuwa siasa yetu. Kusaidia watoto wetu wasome, hiyo itakuwa siasa yetu. Kuangalia ya kwamba watu wetu wamepata maji, hiyo itakuwa siasa yetu. And we want, when we have the head of state visiting us, apewe nafasi mzuri, sisi sote tuseme, ingawa hatamaliza mambo yote, but at least there is something that will be left for us kama watu wa Bomet. Anaolele ne? Kwa ng'alechon keipchi rais. Otherwise, from now henceforth, Bomet itaongoza kwa amani. Na kesho, I think we have a session with our elders na pia viongozi wa kanisa. Tuongee na tuambiane ukweli. Nimepata an invitation and I want to believe all of us kama viongozi tumealikwa siku ya kesho kuanzia saa 3:30 tuongee. Lakini hatutarudia ile ilikuwa imeenda. We'll be planning how we will welcome our president in the next visit kwa njia ya amani, si ndio? And then lastly, Your Excellency, kusimama na kanisa ni kitu ya muhimu. And kanisa imesimama na sisi. Ingawa Excellency Ruto alikuwa anasema kidogo tumekemea, it looks like we have more women in the church and even in our choirs. Kidogo, Your Excellency, kwa Biblia in the book of Revelation kuna wasee wanaimba kule mbinguni. Pengine nao hao wamesema, pengine wasee wako wengi kwa kanisa, lakini pengine wamesema wale wako juu wamemaliza, waje sisi tukae. But I think it is a challenge. We must have a balance, na lazima pia tutoke nje kama kanisa. I'm happy that we have the 5 E's, and one of which is to evangelize. So, and one way of doing that ni kujenga kanisa. Bishop alikuwa ameshuhudia when we started Emmanuel Church in Kericho, the population ya members ilikuwa chini, but once it was complete, it changed. Similarly, I want to believe we have a population of 1,500, but once we complete, you may have a desire kujenga kanisa ya 3,000 plus, and that will be our joy. We have 2 town churches here. Tuko na Imani and we have Riverside. How many meters apart? Around 300 meters apart or 400. 400. Imekaribiana sana na imejaza.
which means there is a need to have structures that can accommodate our worshippers. Otherwise, tuko na furaha na nataka kukuhakikisha ya kwamba tutaunga mkono wewe, tutashikilia rais wetu. Ile siasa ambayo iko kama ile ya fertilizers au viongozi wameongea, it defeats logic. Why would somebody do that if he is not an enemy ya rais wetu na wananchi wa Kenya? Because juzi tulikuwa tunalia bei ya unga iko juu, na rais with your support walikuwa wameweka mpangilio mzuri tushushe hiyo bei, and we have succeeded. I think we have saboteurs who want to taint our government, and at the same time we have cartels. Your Excellency, yule mtu alikuwa anauza 7,000 fertilizer, unafikiria kuna furaha tukiuza 2,500? Yule mtu alikuwa ana import mahindi watuuzie kwa bei ya juu, unafikiri ako na furaha? No. Even our own opponents wakiangalia na wamethibitisha kuwa tumefaulu in our agenda, watakuwa na furaha. So we have so many enemies, and that is why I want to request the church tusimame na serikali yetu, tusimame.